Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51#, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Asante. Kwanza mimi niliyosimama mbele yenu hapa ndio naitwa Asha Abdullah Juma, mbunge mashuhuri kwa jina langu la Mshua, nawakilisha mkoa wa Mjini Zanzibar. Wakati tulipokuwa bungeni ndani tulisikia kengele wanaita siren ile. Sasa ikaendelea ikiendelea ikiilia kengele kama ile, kwa kawaida kwa sisi ambao tumepata exposure nje, ina maana inaashiria utoke. Lakini bahati nzuri pia spika wetu akatuambia tutoke wote, hiyo ndio ina maana utoke ukasikilize huko, huna haja ya kujiuliza kuna nini, kwa sababu alamu kama ile ina maana ni tahadhari. Kwa hivyo inawezekana leo imeelezwa hivyo kutazama how prepared sisi wabunge tupo inapotokea hali kama ile, lakini ikatukuta well prepared. Ndio tulitoka kuliko marathon za JKT, tumetoka nje tumekusanyika hapa, lakini hatukuona kitu. Lakini inaashiria kwamba ukisikia kama zile kengele kama ile popote pale, haina haja ya kudharau, kwa sababu saa nyingine hii inaweza kuwa matayarisho mnajaribiwa, au saa nyingine ikawa jambo kweli kweli. Sisi tulizozoea kusikia hizi wakati tunasoma kule East Anglia University kule, ilikuwa saa nyingine nalia saa 8 ya usiku, unashangaa hili kengele la nini saa hizi? Lakini huwezi kusema kama hakuna kitu, kwa sababu huwezi kujua. Inakufanya uwe tayari wakati wowote. Kwa hivyo kwa sisi wabunge hapa ni kweli tayari, na nyinyi wenyewe mmeshuhudia mabio waliotoa wabunge kutoka huko ndani. Hakuna kitu, lakini utayari wetu. Kwa hivyo unapopata lio la tahadhari, ina maana uwe tayari kila muda. Lakini sisi tunaamini spika wetu yuko vizuri, alitupa hilo elekezo na wabunge wote wakatoka wakatii amri moja. Haina haja kujadili kuna nini, kuna nini, utaenda kuulizia huko nje. Ukisikia toka toka manake.
Naitwa Almas Maige, ni mbunge wa jimbo la Tabora Kaskazini Uyui, lakini bahati nzuri kwamba wakati wa kujenga jengo hili la bunge mimi nilikuwa mkandarasi pia kwa mambo ya usalama wa ndani ya jengo la bunge na hapa nje. Leo imetokea ishara ya moto, lakini kama ilivyojulikana baadaye kwamba hapakuwa na moto, na ni jambo la kawaida katika mitambo ambayo imekaa muda mrefu namna hii kutokea kitaaluma inaitwa false alarm, ishara ambayo haina udhibiti wa moto. Na Mheshimiwa Spika, mimi sisemi kwa niaba ya bunge, lakini ilitolewa amri na Mheshimiwa Spika kwamba ikisikika ishara wakati wote, kanuni ni kwamba watu wote ndani ya eneo lililotolewa ishara watoke nje, na ndicho kilichotokea. Sasa kulikuwa na wageni wamekaribishwa ndani ya bunge, nao sio wataalamu wa moto, kwa kidogo ilitokea tafrani kidogo, lakini hakuna athari yoyote kama mtaalamu niliyoiona ndani ya ukumbi. Ukumbi ni salama na wabunge sasa tunarudi bungeni. Asanteni sana. Mitambo yote ndani ya bunge imekuwa inafanyiwa huduma ya kudumu, yani maintenance inafanyiwa, na kilichotokea ni jambo la kawaida, false alarm, yani ishara kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa ndani ya ukumbi, ukungu au vumbi inaweza ikatokea na kiashiria kimoja kikanasa hiyo hali ya vumbi au ya kubadilika kwa hewa ikapiga ikatoa ishara. Lakini si kwamba mitambo ina matatizo. Mitambo ni mizuri kabisa na bado ni mizuri sana na inafanyiwa matengenezo.
Imetokea alarm kengele ya emergency ambayo kwa sababu spika hakujua ni sababu ni nini, alichotoa maelekezo ni kusitisha shughuli za bunge na kusema tutoke nje kwenye assembling area. Na hii sio mara ya kwanza. Hii awamu yangu ya pili kuja hapa bungeni iliwahi kutokea tena, lakini nafikiri ni tahadhari kwamba inawezekana pakawa vyombo vime detect labda shoti ya umeme au moto au kitu kingine chochote kile, na nafikiri ni tahadhari ya msingi ambayo spika amechukua na wabunge tumeitikia. Sema mbio zimekuwa nyingi kwa sababu kila mtu anataka kuishi. No, hofu hatuna tena, hatuna tena hofu kwa sababu kwanza watu wa usalama wa bunge wametuambia kwamba sasa turudi ndani kwa maana wamegundua tatizo ni nini. Lakini la pili, kwa sababu baada ya kutoka nje alamu imezima. Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni tatizo tu la mitambo. Naamini tuko salama na tukamalizia kazi ya serikali.